Mimi najua bodi ya ligi wanajua kabisa kwamba walikosea kikanuni. Hii mambo mengine yote kwamba kulikuwa na mambo ya usalama, mara kulikuwa na masuala ya rushwa, ila kuwa natafuta mahala pa kujishikilia ili waende wamshinde Yanga, lakini ukweli wanaujua kwamba kanuni zilikiukwa, lakini kwa sababu hiyo na wao wanapambana wawezi kushinda. Na Yanga hawana sababu ya kwanza kuwa na hofu kwamba inawezekana kwa sababu chombo hiki ndio kilichotunyima haki, kwa tuanza kukata rufaa hatutashinda, na wanatakiwa washindwe kesi alafu ndio iende sasa CAS kama alivyoelekeza.
Kazi.
Na CAS walikuwa najua Yanga wakirudi huku walikuwa najua hawezi kupata haki kwa sababu wanagombana vyombo vinavyosimamia mpira. Kwa hiyo CAS wanawasubiria sasa wawapelekee ule muhtasari wa vikao vya huku wafanyie kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri hili jambo mheshimiwa injinia hana sababu. Unajua wakati mwingine usiwasikilize sana hawa wanachama wetu, wanachama wetu wana misimamo, lakini kesho timu ikinyang'anywa pointi 15 bado watarudi wengine watakuwa against na uongozi kwamba mmesababisha timu ishushwe daraja inyang'anywe kwa pointi 15. Kwa hiyo nashauri mchezo uchezwe, lakini haya mambo mengine yaendelee, lakini iwe ni funzo kwa bodi ya ligi na kwa TFF juu ya vyombo vya TFF kuweza kufanya kazi kwa weledi. Mimi naamini ni wasimamizi wa mpira kuto kukemea baadhi ya mambo yanayofanyika yanasababisha matatizo. Mimi nimewahi kusema nikasema hata kama mimi kama ambavyo hata watu wanasema mimi ni timu mimi Young Africans, wanasema mimi ni mpenzi wa Yanga, lakini mimi ndio naisema Yanga waende wakacheze. Kwa sababu gani? Mimi nasimamia haki, nasimamia kanuni, lakini viongozi wa TFF na bodi za ligi au viongozi wanaosimamia mpira wakianza kuwa biased, hii jambo linaendaga taratibu taratibu, mwishoni linaanza kujitokeza, kunaanza kujulikana kwamba una upendeleo. Mimi nimekuwa nikiangalia sana baadhi ya mechi zinazochezwa, unaona kabisa ni kama marefa ni kama pangwa hivi, timu moja inachezeshwa zaidi ya marefa aina hiyo hiyo muda wote. Kwa sisi wataalamu wa mpira na wajanja tuliokaa hivyo, tunajua kabisa huyu refa anatembea na hii timu, lakini timu zingine zinaona, nikishaona mwisho zinaona kwamba TFF anapendelea, na wakati mwingine unaweza kukuta TFF hapendelei, ila vyombo vyake ndivyo vinavyofanya madudu. Sasa ili TFF ajiondoe, ana wajibu gani? Ana wajibu kuwawajibisha wale wanaofanya hivi. Ukimwajibisha mtu anajua kabisa kwamba wewe haumo kwenye mkumbo huo. Mimi nitolee mfano, bodi ya ligi imefanya makosa ya dhahiri kabisa katika mchezo wa tarehe 8. Mimi niliamini kama TFF au kamati ya utendaji ingeitana ikakutana pamoja kwamba jamani, hawa bodi ya ligi sio independent, bado wako chini ya sisi TFF, lazima tuwawajibishe kwa kosa ambalo wametutia aibu, kwa kosa ambalo limesababisha wananchi wasafiri kutoka nchi za nje waje kwenye mchezo huu, wamekuta mchezo hakuna. Waliokozi nani? Ni bodi ya ligi. Kwa maana hiyo lazima tuwajibishe. Ukionekana umemwajibisha mtu unajisafisha kwamba ina maana wewe hukubaliana na upuzi unaofanyika. Lakini hebu angalia leo FIFA wameenda kusema hawaoni TFF unaingia wapi, kwa sababu bodi ya ligi wanafanya mambo kwa maamuzi yao. Kwa maono yangu sasa, ina maana FIFA na CAS hawajui kwamba bodi ya ligi independent, hawajui kwamba hii bodi ya ligi bado iko chini ya TFF.
Sio independent.
Wanaamini ni bodi ya ligi bado iko kama Kenya, kama Nigeria, kama au Afrika Kusini, ni independent. Kumbe hapa sio independent, bado ni moja ya vyombo vya TFF. Lakini kama ingekuwa imejua FIFA kwamba TFF bado inaimiliki bodi ya ligi, wangekuja na lugha nyingine. Kwa maana hiyo TFF kwa sababu hii bodi ya ligi iko chini yao, nikakuwawajibisha hata kama Mguto au nani ni rafiki yetu, hebu mwajibishe mtu ili wananchi na wadau wa mpira wajenge imani na wewe. Kizungumkuti kinachoendelea hiki sio kwamba Watanzania hawajui, wanajua tatizo lilikuwa wapi. Bodi ya ligi waliteleza, hawakufuata kanuni, lakini wanatumia nguvu kwa kushindana na Yanga, jambo ambalo haileti picha na matokeo yake lawama zinaenda TFF, na TFF ajifunze jinsi ya kuondokana na makosa ya vyombo vyake. Vyombo vyake vinavyofanya makosa, hebu wajibishe. Ukiwawajibisha watu wanajenga imani na wewe kwamba uko serious na uendeshaji wa mpira.